Nasimama na mamake Azizi.
Kwamba
Kama ni kweli analalamika injinia kafanya jambo hili, mimi nasimama na mamake Azizi. Haiwezekani.
Si sawa.
Huyu Azizi tunamuona tu huku. Je, alikotokea mmemuona?
Sijamuona.
Mmemlea nyie huyu? Mmemkuta na miaka 20 plus. Lakini kitendo kinachofanyika kama ni kweli ndoa imekosa baraka ya wazazi. Aisee, hiyo balaa hiyo shaka hiyo.
Ndio mchezo.
Na ndio maana mnapofungishwa ndoa lazima pande zote ziwemo. Ujue kwenye misingi ya kiimani, mfano kama kwetu kunakuwa na matangazo yale, jamani, siku fulani ni ndoa. Manake wanatafuta kama kuna yoyote na kipingamizi atoke hadharani aseme. Na hata siku ya ndoa, si ndio? Lazima pande zote mbili ziwepo. Bwana, tunamkabidhi Azizi huyu mtoto. Wazazi mnasemaje? Wa mwanamke wanamkabidhi kwa nani? Injinia. Injinia babake Azizi?
Atosa.
Haiwezekani. Walipata vizuri? Haiwezekani. Lazima warudi kwa wazazi. Sijajua nini kimemkuta Azizi. Sijajua ambacho kimemkuta Azizi. Najiuliza mpaka dakika hii. Kweli kweli Azizi amefikia wakati wa kutomshirikisha mamake kupambana kuna jambo muhimu kama hili? Hakuna, kuna kitu hapa. Kuna kitu.
Mauaji
Nisikilize, kuna kitu shekhe.
akachukuliwa.
Wakati ndugu yangu Jonas Emmanuel Maziku anaoa, ziliitwa pande zote mbili, si ndio?
Zote mbili.
Bwana Maziku tunamkabidhi huyu binti, mnasemaje?
Ndio.
Familia mwanamke kasema fresh, si ndio? Sasa sijui, mimi sio mshenga, lakini na mashaka kidogo katika hili. Hebu ngoja tuone inyeshe, tuone wapi panapovuja. Lakini katika hili Azizi, ili ndoa yake iwe na baraka na mobeto, warudi kwa bi mkubwa.
Kwa mkubwa.
Shebi mkubwa akifunga amefunga kweli. Kwa hiyo inabidi nachoweza kusema ubora wa Black Stars na ubora wa Yanga, kutakuwa na sinema ya kukamiana, lakini ndani yake kuna unafiki.
Kamiana.
Kutakuwa na sinema ya kukamiana, lakini ndani yake kuna unafiki. Ukitaka ujue mechi hii ngumu, ngoja Black Stars ikutane na Simba, ndio utajua.
Kwamba
Utasema hii ndio Black Stars kweli. Nao yaongea haya, unaweza ukanuna kama mwenda wazimu, ila ndio ukweli wenyewe. Kamata maneno yangu kwamba kila mmoja ajiulize sababu ya kocha Uchebe kuondolewa ni ipi na Dennis Kitambi.
Sababu ngumu.
Hawawezi kukupa management ya Singida Black Stars hata siku moja. Wakaja kudanganya alikuwa afanya kwamba hawafikishi kwenye malengo yao. Kwa namna ambavyo navyoona kweli Young Africans ukiingia kichwa kichwa uwanja wa KMC, ule uwanja wanakupasua nyingi. Ukiingia kichwa kichwa kweli Young Africans ina mistake nyingi kwenye eneo la kujilinda, sometimes inatokea, lakini ninaona kabisa umakini unakwenda kuongezeka. Ila hii ni mechi ambayo ni nyepesi kwa Young Africans. Labda Singida Black Stars waniumbue chuma cha Mjerumani.
Licha ya uwanja hiyo.
Yanga kwenye uwanja wa KMC ni bora sana, sikatai, licha kuwa bado unaona ni timu ambayo inacheza lakini hakuna spirit ila inapata matokeo chanya.
Ndio.
Ni wazuri sana kwenye ufundi KMC, lakini wakikutana na timu ambayo inaishambulia wao wanakuja nao wanakwenda ruhusu magoli Young Africans.
Ndio.
Sasa ni kitu ambacho natamani kukiona, mbinu ya kocha David Ouma na mbinu ya kocha wa Yanga na ufundi ndani yake, bato inakwenda kuwa katika eneo gani? Kumbuka hii timu ingekuwa kweli inaamua kweli kweli, Singida wale wana wachezaji wale, Singida Black Stars wana wachezaji sana, lakini kwenye hii mechi hii ni sinema, sinema mechi hii, labda waamue kuniumbua, lakini kamata maneno yangu hapa Sheke, yani wafungwe hii mechi, wanakwenda kukutana na Simba.
Kuna watu. Ndio. Hiyo sinema. Sterling. Sterling unamjua tu.
Nani kakwambia? Labda Singida waamue kuniprove wrong mimi chuma cha Mjerumani, lakini kiuhalisia ni mechi ambayo ishaisha kwa Young Africans.
Wewe ushaiona tayari imeisha hiyo.
Sio kuiona shehe, si masinema tunayaona hapa.
Mapema tu.
Sasa inakupa shida gani? Bosi ambaye akakutoa lunch utamkamia?
Hiyo ngumu hiyo.
Yaani bosi kakufadhili mjini hapa utamkamia?
Hiyo ngumu hiyo.
Huwezi kumkamia. Ndio maana nakwambia nchi yetu ili tuwe na ligi ya ushindani, isije ikatokea Mmoja kati ya viongozi wa Simba ni mwenyekiti kwenye timu ya mkoani, Shehe utafeli. Mmoja kati ya viongozi wa Yanga ni mjumbe mkuu wa kamati tendaji kuu ya timu si Dodoma, Shehe uwezi. Na ndio maana rekodi zimekuwa mbovu sana. Ni ovyo. Tafuta rekodi ya Toto Afrika na Yanga, uwezi kutoboa. Amini ninachokwambia. Kwa hiyo yale mahusiano yetu ya unprofessional kwenye ligi yetu ndio yanayotuponza,
Ndio.
na ndio maana ni sehemu ya hata mchakato wa mabadiliko kutokamilika kwenye hivi vilabu kwa sababu ya mahusiano yao. Wanipata vizuri? Mjumbe wa kamati tendaji ya Yanga Africans ndiyo bosi Dodoma Jiji. Wewe unategemea Yanga itafungwa? Mjumbe wa kamati tendaji ya Simba ni kiongozi si na Mungu, si wewe unategemea Simba itafungwa?
Sio rahisi.
Ikifungwa sio maajabu. Wanipata vizuri? Ndio maana nakwambia mechi ya Yanga na Black Stars ni Bakari na Beka. Hii mechi ishaisha kwa Yanga Afrika. Ni sinema tu KMC, naenda kupoteza muda. Amini ninachokwambia.
Hivi
Wataleta intensity ya uongo tu, lakini kiuhalisia na hivi hayupo Uchebe na Dennis Kitambi. Subiri uone. Mimi nimekaa hapa.